Okay. Ni kwa mara nyingine tena huko na mimi Francis Treven, this is Lumuly Image. Tumemwona jana jinsi ambavyo Mukwala akiwa anaonyesha maufundi yake ya ajabu, na hakika kocha Fadlu Davids hajakosea kabisa kumweka Mukwala, kwa sababu kwa kuangalia namna jinsi ambavyo amekuwa ameperform katika mechi ya jana, ni mtu ambaye anajiposition kwa haraka sana pindi anapoona kuna nafasi, lakini pia ni mtu ambaye yuko ana speed ukitofautisha na striker mwingine yoyote ambaye anashambulia. Mukwala ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufunga goli akiwa golini. Ana uharaka mkubwa na ana position nzuri na anafanya makubwa. Na hii pia labda inaweza ikawa inatokana na jina lake lenyewe Mukwala. Ukiangalia maana ya Mukwala kwanza inatoka katika kabila la Kiluba ambalo linamaanisha mtu ambaye ana ujuzi mkubwa, skilled person. Kwa hiyo nafikiri kuna namna fulani ambayo huyu bwana anatakiwa acheze zaidi aweze kuscore hasa kwa wanasimba. Na hii inaonekana live kwa mtu kupiga hat trick alafu baadaye kuja kupata kuwa man of the match. Ni kitu kikubwa sana ambacho niwapongeze wanasimba kwa namna ambayo wameweza kufanya katika mechi ya jana, na hatimaye wametokea kumfunga Coastal Union magoli 3-0. Tukijua kwamba Coastal Union sio timu ndogo, ni timu ambayo ina wachezaji wakubwa na wana viwango vizuri, na hata ukiangalia ball position na vile walivyokuwa wakiscore hata wakiwa na mipira na nini, unaona kabisa ni timu ambayo ina uwezo mkubwa. Sema tu vitu vichache tu ambavyo vimekosekana ili waweze kuwa vizuri zaidi. Kwa pongezi kubwa kwa wanasimba, na hii ni one step ahead. Naona tayari wameshapiga point 3 za haraka sana pale, lakini pia Steven Mukwala amekuwa ni man of the match na pia amepiga hat trick. Ni kitu ambacho ni kitu ambacho kikubwa sana na ni cha ajabu sana, kwa sababu Steven Mukwala amekuwa anapewa nafasi chache sana za kucheza ukilinganisha labda na striker Ateba, lakini ukija kuangalia namna ambavyo zile nafasi chache ambazo anazipata jinsi anavyozitumia, unaona kabisa kwamba Steven Mukwala kama angepewa nafasi kubwa zaidi, maybe angefanya makubwa zaidi.